Wananithibitishia kwamba nilicho nacho ni kwa ajili ya watu.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Yeah. Na juzi wiki iliyopita tulitaja CV yako, au sio bana?
Yeah.
Kwa haraka haraka, hebu tuambie sasa umejipanga kutupa chakula gani cha kiroho na kimwili? Kuna mtu mmoja bwana Fisi alisemaje? Alisema alishika Bible huku hapo akashika bunduki. Akasema hivi vyote ukitaka chakula cha kimwili na cha kiroho
Hivyo.
Chaguzi ni la kwako.
Hatari sana.
yaani utakapokuja kimwili utanikuta na hivyo vizuri.
Yeah.
Unajua wiki hii iliyoanza baada ya ile session ya wiki iliyopita nilifanya experiment moja ya mambo mengi sana ambayo ulitufundisha wiki iliyopita.
Mm. Mm. Okay.
Nikaja kugundua sio watu wengi hawana uelewa. Bro.
Yeah.
Yaani kuna vitu nilijaribu kuviapply kwenye conversation ya mazungumzo na wadau wangu ofisini na vitu gani.
Kidogo tu. Mhm. Mhm.
Yaani kuna vitu nilijaribu kuingiza idea ambazo tulikuwa tunazipata hapa.
Mhm.
Ai, jamii ina tabu sana.
Yeah.
Mkuu.
Yeah.
Yaani kuna muda tu unasema kumbe hapa mimi natakiwa niwe tajiri kwa sababu watu sihawaelewi
Unajua
Exactly.
seriously
mipimo.
Uko sawa, sahihi.
kuna kitu ambacho ulituuliza siku ile kwamba unafikiri tatizo ni nini je kwenye jamii? Watu kwa nini wanakasirika? Watu wanatija gani?
Mm.
Alituuliza ile swali tukasema sijui hatuna hela. Akasema unafikiri kwa nini huna hela? Sio, unaelewa? Unajua kuna unapomsikiliza expert kuna kumsikiliza na kumuelewa.
Na kumuelewa.
Mm.
Unaelewa? Kwa mimi alivyo kuna vitu nilivichukua nikasema nikavi-apply kwenye jamii nione feedback ikoje.
Yeah. Mhm.
Kwa nikaanza hivi jamani mnafikiri kwa nini hatuna hela? Nikaanza vile vile. Mambo magumu watu leo kila mtu anaanza nikasema unafikiri kwa nini?
Mama, wengine mama, wengine serikali, wengine labda tafuta sehemu ya kufia tu.
Sasa nikaanza kuingiza zile ideology kwamba it's within you.
Yeah. Exactly.
Bwana. Wewe bwana wewe una shilingi ngapi hapo? Acha mambo yako. Wewe bwana wewe tuambie mfukoni una shilingi. Wewe una hela wewe? Mtu anasema wewe una hela? Nikasema mimi hela nazo. Kwa sababu I have that kwamba tulishafundishwa namna ya kusema kwamba you have, bwana wewe usichanganye, sikiliza.
Yeah. Mm. Yeah.
Ukisema una hela, tuambie una shilingi ngapi mfukoni.
That's the problem.
Yani so unaona, kwa hiyo yani tulibishana mpaka nikasema you know what? This is not my place to teach. Kwa sababu gani? Jamaa bishani, kwa sababu basi mtajua wenyewe mimi. Kwa sababu sasa watu kwa nikaona
Ndio maana sio kila mtu ni tajiri.
Yeah, sure.
Kwa sababu watu hawaoni.
say
Nakumbuka macho hayako kichwani. Si niwaambia siku ile macho hayakai kichwani, macho yanakaa rohoni, yanakaa moyoni.
yeah. Kwani exactly.
Kwa hiyo moyo ni vitu unavyoviamini.
Sawa sawa.
Yeah.
Hatari.
Karibu Mr. Kabenda.
Asante sana.
Natuahidi nini?
Leo tuna nini?
Leo nadhani tulikubaliana na tulitoa tangazo kwamba tutazungumza kuhusu fedha ni nini.
Umejipangaje na leo tuna kitu gani? Sogelea kwenye mic kidogo. Yeah.
Fedha ni nini, lakini tukasema pia tutazungumzia dhana ya fedha haitafutwi bali inategwa. Kwa hiyo nadhani tunaanza sehemu ya kwanza ya fedha ni nini. Kama tutakuwa tumemaliza basi tutagusia na hiyo part nyingine. Kama tujamaliza next time.
Next time, yeah.
Yeah.
Karibu mheshimiwa. Sisi kazi yetu ni kusikiliza na kuuliza maswali hapa.
Asante. So, kwa wale ambao wameenda shule kidogo nitawarudisha nyuma kidogo. Ni kama miaka 3000 hivi kabla ya Kristo,
Ndio. BC.
BC. Tulikuwa wanadamu kipindi hicho walikuwa wanabadilishana vitu kwa vitu.
Ndio.
Yaani huko ndo idea ya hela ilitoka.
Barter trade,
Barter trade. Una chumvi, mwenzio ana mahindi.
Na sukari.
Kama una chumvi unahitaji mahindi na yule mwenye mahindi anahitaji chumvi, mnabadilishana. Lakini kadri watu walivyoongezeka, huo utaratibu ulikuwa mgumu kwa sababu ya vitu vikubwa viwili. Cha kwanza kinaitwa tatizo la kimgawanyiko au tunasema divisibility problem, kwamba mimi nahitaji nyama lakini mtu ana ng'ombe mzima.
Sasa ukinipa lizima la nini kidogo.
Sasa alafu na debe na bakuli mbili za maharage nahitaji nyama.
Haitoshi.
Sasa je, mtu kaja na ng'ombe. Kwa divisibility nikimgawanya nakufa na sijui kama nitaweza kuuza nyama zote.
Nitampeleka wapi
Yeah. Kwa hiyo ikawa ni tatizo. Lakini kitu kingine ambacho kilisababisha huo mfumo wa barter trade usiendelee ilikuwa ni double coincidence of need. Yani mimi ninahitaji maharage na wewe unahitaji maharage. Una bidhaa unayohitaji, mimi nahitaji maharage na wewe unahitaji.
Maharage. Sasa tunabadilishanaje?
So hatuwezi kubadilishana, wote tunahitaji, alafu tuna vitu ambavyo vinafanana.
Kitu kimoja.
Kwa hiyo huo mfumo uliondoka.
Baada ya watu kuwa wameongezeka, na sababu ni watu kuongezeka pia, tukaja mfumo mwingine ambao sasa walikuwa wanatumia, ulikuwa unaitwa mfumo wa commodity. Commodity kwamba ilikuwa ni kuna baadhi ya vitu walichagua vitumike kama njia ya mbadilishano wa kitu chochote.
Okay.
Lakini baadaye miaka ya baadaye walileta commodity kawa ni mambo ya dhahabu, lakini kipindi kile tunaita primitive commodity money. Ni mfumo wa fedha ambao sio commodity kama ya dhahabu na nani. Walikuwa wanatumia tumbaku, ukiwa na nafaka umechanganya na mahindi, labda umechanganya na ulezi na nini, inakuwa kama fedha.
Sawa.
Vile nani tunaita nails ni
Misumari. Nails.
vile nani ile dude linatembea nani vya konokono.
Konokono. Okay.
Kwa hiyo ukiwa navyo vile na shanga ulikuwa unaweza ukabadilishana na kitu chochote. Lakini baadaye mambo ya biashara yakaingia.
Yeah.
Kwa biashara ilivyoingia, wakaamua kutengeneza mfumo wa sarafu sasa. Zile sarafu ambazo zilikuwa ni za silver, kama madini fulani hivi. Kwa wanatengeneza sarafu. Sasa biashara zilipoongezeka ikawa ni ngumu kubeba yale sarafu yalikuwa ni mazito. Kwa hiyo wakatengeneza senta za serikali. Hiyo sasa ni miaka ya 700 kabla ya Kristo. Kwa hiyo wakatengeneza senta za serikali ambazo walikuwa ukiwa na coin nyingi unaziweka pale, wanakupa receipt inayowakilisha idadi ya nini?
Ya zile coin sasa.
Ya zile coin. Kwa kama benki fulani.
Kama benki fulani.
Kwa hiyo unaenda unaonyesha receipt kule, unapewa bidhaa, mtu anakuja kwenye ile sehemu anaonyesha, anachukua idadi ya hizo coin.
Anachukua. Okay.
Mfumo huo sasa ukawa adopted na kuja kwenye mfumo wa kibenki sasa ambao umeanza miaka 1600 baada ya Kristo sasa.
Okay.
Kwa hiyo wakaanzisha utaratibu wa kusema sasa tutengeneze kama no, kumbe karatasi inaweza kukubaliwa lakini inaowakilisha idadi ya mzigo ule.
Yeah. Mzigo ule.
Wakaamua kuondoa ile manoti.
Sasa hapo ndo nimekuelewa.
Ulikuwa hujaelewa?
Yaani 10,000 inawakilisha zile idadi za sarafu.
Yaani ilikuwa ni karatasi ambayo inasema bwana, unaenda kwa Msiri, umeona hii hapa hii?
Yaani
Kuna sarafu kule
kuna
Mzigo wangu uko pale.
ya.
sarafu.
Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu fedha siku zote imekuwa ni kitu cha thamani. Tunasema intrinsic value, ina thamani yake yenyewe ya ndani. Na ndio maana unaona tumetokea kwenye vitu kwa vitu, kwa sababu ndicho mwanadamu anataka. Anataka vitu au anataka huduma, hahitaji karatasi. Kwa lazima karatasi iahidi kitu ambacho kina thamani.
Yaani ile teni inanunua vitu vya teni.
Unanielewa? Kwa hiyo mfumo huo ulikuja kwamba ukiwa na hela una coin sehemu. Kwa hiyo hiyo wakaiadopt sasa kwenye kitu kinaitwa gold standard. Ikawa ni standard ya dunia nzima kwamba serikali inapokupa 10,000 inakuahidi kwamba una thamani fulani ya dhahabu au silver benki.
Somewhere.
Kwa siku ukiitaka unawarudishia benki, wanakupa
Rudishie ile karatasi yetu
chukua karatasi nipe coin nani dhahabu yangu na silver.
Kwa ili karatasi kama benki kuu,
Kwa hiyo huo mfumo ulikuja kuondolewa, ambao unaonyesha kwamba una 500,000, tunakuahidi kwamba una idadi ya thamani ya 500,000 benki.
mali ya benki ile.
Kwa hiyo tumekuwekea huku dhahabu.
tumekuwekea hapa.
Kwa hiyo unarudishia 500,000 zao, wanakupa hizo dhahabu. Huo mfumo ulikuja kuondolewa na rais wa Marekani mwaka 1973, anaitwa Nixon. Wakasema hivi, tuondoe swala la kuwa kwamba sisi tukiwa na hela, watu raia wakiwa na hela, tuondoe issue ya kwamba tumewaahidi kuna dhahabu au silver, fedha, kwa sababu silver kwa Kiingereza lakini kwa Kiswahili ni fedha.
Fedha
Benki wakaiondoa. Kwa hiyo mfumo wa unaitwa gold standard ukatoka, ikabaki sasa wakatangaza kwamba yale makaratasi yenyewe yale ndiyo hela.
ndio hela.
Ndio maana unakuta hata hela zetu zimeandikwa fedha halali, kwamba sikuahidi kwamba kuna silver huku wala gold, hii ndio
Halali. Fedha halali.
Hii ndio yenyewe.
halali. Sasa fedha ikawa ikabeba sasa sifa kubwa tatu. Hiyo karatasi hiyo ni duniani, sio hii sio mambo ya Tanzania. It's a global, kwa sababu mambo ya fedha ni global.
Yeah.
Unaona nimesema yametokea wapi.
Yeah.
Kwa hiyo wakaahidi kwamba sasa hizi karatasi ndio hela yenyewe. Kitaalamu anaita legal tender, kwamba hii ndio hela yenyewe. Lakini hela hii ikabebeshwa sifa hizi tatu.
Tatu.
Sifa ya kwanza inatumika kama kipimo cha mahesabu, unit of account. Kazi nyingine ile karatasi au hizo shilingi ni medium of exchange, au ni njia ya mbadilishano ya thamani.
Mabadilisha.
Sifa nyingine ya tatu ya hiyo hela ni store of value, kwamba inatunza thamani.
Hifadhi thamani. Thamani.
Sasa hii ukianza store of value inatunza thamani ya nini? Hapo ndipo sasa wale ulipokuwa unawaelezea wale hawakuelewi.
Le.
Ni kwa sababu tunaposema store of value ile wanamaanisha kwamba ukishakuwa na shilingi 10,000 ukiitunza itakutunzia hiyo thamani mpaka muda ujao, haitabadilika. Lakini kuna vitu huwa vinaharibu hiyo thamani, hiyo store value.
Thamani.
Ndio maana sio vizuri kuweka hela ndani. Kuna kitu kinaitwa inflation au mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei unafanyika nini? Vitu vikipanda thamani sokoni, hela yako uliyoitunza, kwa mfano kama umetunza mwaka mmoja, una 100,000, kwa mfano sasa hivi Januari una 100,000. Ukifika Disemba mwaka huu, kama vitu vya sokoni vimepanda thamani, iwe nguo, chakula, ardhi, ile hela yako inakuwa imeporomoka thamani, nguvu ya manunuzi tunaita purchasing power.
Yeah.
Ile laki labda sasa hivi ingenunua bakuli 50 za maharage, Disemba kwa sababu vimepanda utapata 25.
Sikukuu.
Yeah.
Kwa hiyo thamani imepotea. Hapo ndipo sasa unajikuta mtu ukipata hela unachukua uwekeze kwenye vitu ambavyo baada ya kuporomoka thamani vinapanda.
Yeah. Utapanda.
Tunaelewana?
Nakuelewa.
Hiyo ndio store value. Tukija kwenye medium of exchange, maana sasa hiyo inatumika kama njia ya mabadilishano ya thamani. Kumbuka thamani yenyewe haiko kwenye kile kikaratasi. Thamani yenyewe iko nje ya ile karatasi. Ni tofauti na zamani, thamani ilikuwa imebaki kwenye zile coin.
Ambapo ilikuwa yeah.
Sasa hivi hizi karatasi walizopitisha duniani hazina thamani zenyewe ndani, ila unaahidiwa kwamba ukienda kwa Msiri na hiki kikaratasi 10,000 atakupa wimbo wa 10,000.
Na hiki kikaratasi utapata yes sir.
Unanielewa? Kwa hiyo hizi hela unaposema unazitafuta, kumbuka huwezi kupewa mpaka uwe na kitu cha thamani kinachoendana na hiyo hela ili ubadilishane.
Ambacho yeah.
Kwa hiyo unaenda kutafuta hela afu unatafuta thamani.
Nakuelezea ili ujue hela ni nini.
Twende, twende, twende baba, twende.
Si unanielewa?
Yani mfano mwepesi, ukienda dukani, yule mwenye duka ana kitu
Yeah.
Ambacho kimethaminishwa na ile karatasi.
kimethamini
Kama ile karatasi moja inaitwa 5,000, sawa, haifikii thamani ya kile kitu, inabidi uziunganishe.
akupi.
Na ndio maana sifa ya pesa pia inaitwa fungibility and divisibility. Maana yake ni nini? Kwamba hela lazima ziwe na mfanano. Yaani 10,000 ulionayo wewe Msiri na mimi nilionayo na wewe huyo, yaani hata ukinipa sijali kwa sababu zinafanana.
Zifanani.
Sifa nyingine ya fedha lazima igawanyike. Ndio maana tuna 10,000, 5,000, 2,000, 1,500 na 150.
Iwe ina
Kwa sababu utafika sehemu utakuta kitu kina thamani ambayo imegawanyika gawanyika. Labda mimi hiki bwana mimi nauza 70,000 na 250.
Yeah.
Sasa hizo zingine ndogo kama ingekuwa ni shilingi 10,000 peke yake tungetoa wapi?
Ndo moja tu.
Ndio maana hela inagawanyika.
Yeah. Gawanyika.
Lengo ni kuhakikisha tunaweza kupata thamani as much as possible ambayo inaendana na idadi ya zile hela tulizonazo.
Hawa jamaa walifikiria sana hawa jamaa.
Sasa hii idea ya hela ni nini imetoka kwenye barter trade. Lengo sio yale makaratasi, lengo ni vitu. Ndio maana hizi hela muda wowote serikali inaweza kuzibadilisha, ikasema kuanzia sasa hivi 10,000 ni 2,000, 2,000 ni 100, na hakuna atakayepiga kelele.
Yeah, sure.
Ndio maana sasa hivi wametoa, tulikuwa na 500 ya noti, sasa hivi haipo, mmebisha.
Yeah, not.
Kwa sababu hata hujui kwa nini wanabadilisha. Wao wenyewe ndio wanajua. Kwa sababu it doesn't affect me, hainiathiri mimi kwa sababu thamani iko kwangu.
The value, yeah.
Thamani iko kwangu. Na kumbuka vitu vyote tunavyobadilishana vinatoka ndani ya watu. Kila kitu tunachokiona kwenye ulimwengu huu, iwe ni maharage, iwe ni mahindi, iwe
Yeah.
Sisi ndo tunavihitaji.
ni vilitoka ndani za watu.
Kuna mtu alilima.
Kuna mtu aligundua mahindi, kuna mtu aligundua yani maharage, sawa? Tukajitengenezea utaratibu tukasema hivi vinaliwa, hivi haviliwi.
Viliwi.
Kwa hiyo kila kitu tunachokiona hapa kiligunduliwa. Kuna mtu aligundua chipsi, kwamba ukikatakata ukiweka kwenye mafuta inakuwa chipsi.
Alikatakata viazi.
Kuna mtu aligundua. Kile unachokiona kilitoka ndani ya watu.
Yeah. Man madi.
Kwa hiyo mwanadamu anapofika sehemu akataka atafute pesa, unazitafuta kwa nani? Ukienda kutafuta yale makaratasi huyapati, kwa sababu yale makaratasi yanafunguliwa kwenye boksi au yanaondolewa kwa mtu aliyonayo kwa sababu ya kitu ulichonacho wewe unachomhamishia yule ili akupe yale makaratasi. Ndio maana ni kosa kubwa sana kwenda mbele za Mungu na kumuomba hela.
One. Very big.
It's a very big mistake, kwa sababu Kila kitu unachokihitaji kivute na makaratasi kiko ndani yako. Kipawa chako ukikigeuza kuwa bidhaa au huduma. Unaona hii kitabu nimeandika,
Akiomba kwanza nikiona.
Maisha ni zaidi ya nini?
Chakula.
Ya chakula.
Waonyeshe watu waone kwenye kamera. Maisha ni zaidi ya chakula.
Humu ndani kuna maneno. Na kitu kingine ambacho nataka niwasaidie watu. Kila unachokiona kwenye ulimwengu huu, kuanzia kwa Mungu mwenyewe. Mungu aliseti mfumo wa maisha ya wanadamu kwamba maisha yanaendeshwa kwa maneno.
Ndio maana sie tupo.
Sasa Msiri usianze. Msiri anaanza
Kila kitu unachokiona kinaendeshwa kwa maneno, kinabadilishwa kwa maneno.
Anacheka mimi. Kwa maneno. Kwa maneno.
Ukiweza kuuza maneno yakakubalika na kaaminika,
Msiri anakupanga.
unapata hela.
Ndio maana hata alikwambia uinvest, man.
Maneno. Sasa maneno, kuna wengine wana maneno yana thamani, kuna maneno na maneno ambayo hayana thamani yoyote.
Na wengine kelele.
Bwana.
Kwa hiyo unakuta mtu anaamka asubuhi mpaka jioni, anayoyaongea haya adapt, yani hayaongezi chochote kwenye maisha ya watu.
Ya watu.
Lakini kumbuka, Mungu wakati anaumba aliumba kwa kutamka.
Yeah.
Na sisi wanadamu, kila unachokiona hiki kinaumbwagwa kwanza ndani, halafu maneno ndio yanakuja yanakitoa nje.
Nje.
Kila unachokiona watu walikifikiria kwenye fikra zao, baadaye wakaandika, baadaye wakatengeneza. Kwa hiyo ukitoka hapa ukatoka nyumbani au umetoka kijijini, unasema unaenda mjini kutafuta hela, una make big mistake.
For sure.
Kwa sababu hela hazitafutwi. Hela sio zile karatasi.
Unazo.
Hela ni wewe.
Hela ni wewe. Unauzika? Una nini?
Hata dada zetu kuna sometimes jua la jioni.
Ile sio yenyewe sasa.
Dada zetu hata kuna sometime unajua kabisa huyu dada mimi siwezi kumsemesha. Vocha tu 200,000. Si unajua na deserve. Yaani yeye kuna muda dada zetu hao wako kwenye soko wanakuambia watoto 2000, sasa hivi kuna watoto 2010. Au sio bana? Lakini kuna muda ukiangalia kabisa hili gazeti la jioni hata 500 store.
Sasa hiyo ni mada nyingine hiyo.
Tunachangamsha genge anyway, yeah.
Yes.
Lakini pia nimkumbushe kuna kitu hapo Mshua amekiongea, amesema hivi, labda let's say yale makaratasi ambayo ni pesa, labda ipo kwenye boksi fulani, uwezo wa kuyatoa mtu kwenye lile boksi yaje ya kuhamishie wewe.
Yes. Lazima utume kitu kinaitwa thamani.
You understand? Umeelewa hicho kipoint?
Ndio maana pesa inaitwa, ina sifa inaitwa it is a medium of exchange.
It's very important of exchange. Yaani huyu anawezekana kana milioni 10.
Ni njia ya kubadilishana thamani badala ya wewe kunipa kitu.
Kwa mfano jana ulikuwa na seminar, si ndio, ya mambo ya nini yale blockchain, si ndio?
Yes. Yeah. Blockchain na cryptocurrency. Yeah.
Kiingilio kwa ni shilingi ngapi?
150,000.
150,000.
Yeah.
Na maana kuna mtu alienda kutoa hela yake kwenye box.
Akaleta ili niongee.
Ili ongee thamani ambayo wewe kama thamani yangu hii jamani 150,000, anayetaka aje, asitaka aje. Aliona kwamba okay, naenda kumsikiza Mr. Kabenda, akatoa pesa akuletea wewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hujakaba, hujamlazimisha.
Sasa kabla ya kuanza kutafuta hela, jiulize wewe una thamani ya nini ili yule mtu
Akupe.
Ndio hiyo unakuta watu wako mjini wanazurura kwa sababu hawana thamani.
Tafuta hela wewe.
Tafuta sasa, unazitafutaje?
Unaelewa?
Bwana nipe njia za kupita.
Sasa njia haziko kule, njia ni
Njia gani?
Ziko wewe.
wewe. Wewe ukishindwa kutengeneza thamani ambao watu wanakuhitaji, hauwezi kupata pesa. Ndio mimi vijana wengi tu wanakuja, brother, nimekwama, yani mambo hayaendi. Nikamwambia sio kwamba mambo hayaendi, wewe ndio tatizo. Cha kwanza nakuuliza, unajua nini? Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Dunlock. Dunlock ni kitabu ambacho mimi nilisoma kikabadilisha maisha yangu. Kwa sababu nilikuwa natafuta kwa nini watu wengine wanapata hela wengine hatupati. Kwa katika kusoma ndio maana nakwambia maisha yote, maendeleo yote yanapatikana kwenye maandishi. Katika kusoma nikakutana hicho kitabu. Yule jamaa ameandika kitabu kimoja kinaitwa Few Money, kingine kinaitwa Unlock It. Fungua. Fungua. Sasa kwenye kile kitabu ametengeneza pembe tatu, ambayo hiyo pembe tatu inaonyesha namna gani mtu anaweza katajirika. Alafu kuna mtaalamu mwingine anaitwa Robert Kiyosaki. Wasomi wanafahamu, ameandika kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad.
Ndio.
Hicho kitabu nilikisoma, yule bwana niliondoka na mchoro wake mmoja tu unaitwa Four Quadrant.
Bado yeah. Ukamwachia yote ukaondoka na mchoro.
Yote mimi nichukua ule Four Quadrant, unaelezea vitu ambavyo kwamba ni pande kuu nne ambazo mtu, njia kuu nne za watu kupata hela.
Njia ya kwanza ni aidha uajiriwe, njia ya pili ujiajiri, yani ufungue duka uuze mandazi. Njia ya tatu umiliki biashara, njia ya nne uwekeze. Sasa unaweza ukashangaa kujiajiri na kumiliki biashara ni tofauti? Ndio, ni tofauti. Ukijiajiri wewe na aliyeajiriwa mnafanana. Bosi ni tofauti tu, ni bosi, lakini matokeo ni yale yale, kwa sababu wote mko kwenye kitu kinaitwa active income.
Lakini ya.
Wote mnapata hela mpaka muende kufanya kazi.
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 Yaani aliyeajiriwa asipoenda mshahara hauingii, na wewe usipofungua duka au kaendesha bodaboda au huingizi hela.
Mshahara wingi.
Sasa ninyi mmetofautiana mabosi tu, wewe ni bosi mwenyewe, ila activities zinafanana.
Ya kwako yule ni zinafanana.
Wote hamna muda. Mmiliki wa biashara unatakiwa sasa uhame kutoka kwenye kujiajiri, utengeneze mifumo, watu wengine waje, wewe ukae una monitor kinachoendelea.
Wewe ukae pembeni.
Maana yake ni kwamba usipoenda, ukiwa unamiliki kampuni bado unaingiza hela, kwa sababu kuna watu wanafanya kazi.
Yeah.
Sasa huyu bwana yeye, huyu ni Robert Kiyosaki. Huyu sasa Dunlop yeye akapunguza, akabakiza vitu hivi vitatu tu. Akasema ukitaka kutajirika, cha kwanza uwe na maarifa yanayouzika. Ukishapata maarifa yanayouzika, ukiyauza unapata mtaji, income. Ukishapata income unajenga biashara ili kuzalisha, ikuletee kitu kinaitwa cash flow, hela inayozunguka. Cash flow maana yake hela inayoingia inatoka, inaingia inatoka. Yaani kuna vitu vinaingiza, afu kuna vitu vinaitoa. Na sasa mtu yeyote ambaye hana biashara mara nyingi anakosa maarifa ya namna kutumia hela, na asilimia kubwa huwa wanaishi juu ya uwezo wao. Yaani mtu kipato chake ni 300,000, ila yeye anaishi kwa 800,000 milioni. Kwa hiyo huyu anakuwa na madeni throughout his life.
Mi nasemaga anajikopesha bila kujua.
Yani yeye, kwa sababu kanuni hata za kukopa jamani, unapokopa hautaki kukopa ukatumie, unatakiwa ukope ukazalishe.
Sawa, tuna dakika kama 8 hivi ya kumaliza lisaa letu la mwisho au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo kama tutananilio jua kabisa
Yeah.
Tusummarize kidogo ili
yani maana yake kwamba usiende alafu watu wakahitaji, unajua jua kabisa taishia hapa ili utamu Jumapili hivyo.
Jumapili sipo,
Yeah, tuna dakika 8 of course, twenzetu.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo mtu yeyote ukiona anatafuta hela, maana yake ndani yake hana kitu. Na uwezo huo ukikosekana, kujenga uwezo wa wewe mwenyewe kuweza kuuza maarifa ulionayo ili upate hela, inabidi uyakodishe. Ndio kuajiriwa huko.
Uze idea. Ah, okay.
Kuajiriwa maana kunakodishwa.
Ulete expert. Hata ukiangalia contract.
Unakodishwa. Sasa kuna kukodishwa kwa kuwa consultant au kukodishwa kwa kuwa mwajiriwa. Ni vitu viwili tofauti. Mshauri ana maarifa makubwa zaidi na analipwa zaidi, na mara nyingi wanakuwa wamejiweka kwenye nafasi kama wataalamu na wakiwa kwenye taasisi. Lakini mwajiriwa maana yake ni kwa hujai kuona mtu akiwa ameajiriwa ni bosi, anapiga kazi, mambo yanaenda, kampuni inazalisha.
Ya kwake sasa.
Ukimtoa tu ukamwambia anzisha sasa,
Baya.
Ya kwako.
Hiyo nayo ni neema nyingine.
kuisha habari. Kwa sababu tayari mifumo ya elimu pia inatuchonga tuwe wategemezi.
Yeah.
Kwa
Soma liuajiliwe.
Kuongozwa.
hiyo ukishaingizwa kwenye mifumo ambayo iko tayari unafanya kazi.
Unaenda
Lakini sasa ukiwa unataka uwe na kampuni inabidi uitengeneze mifumo wewe
Ya kwako mwenyewe.
mwenyewe.
mwenyewe, na hapo unahitaji maarifa.
Sasa kama huna hayo maarifa.
Kama huna maarifa ni inabidi uhaso sasa. Ndio unawaambia watu, wewe mwanangu natafuta hela bwana. Sasa unakuta kijana nikimchungu akiongea tunajua huyu hela hata angefanyaje, hata kazi pata, ataishi hivi hivi mpaka nakufa.
Hawezi kupata. Kwa hiyo mimi nikiongea unanionaje mwalimu? Labda tuchanane huko.
Wewe si tuliongea juzi?
Usije kumwambia asije tena bure.
Sasa sikukwambia hivyo, lakini kumchana mtu bwana, wewe unavyoonekana msiri wewe.
Hapana, wewe tunajua tulivyoviongea. Mimi najua utafanikiwa kwa sababu fikra zimebadilika.
Badilika.
Zimebadilika, yes.
Usipobadilisha fikra unakuwa mtumwa wa mahitaji yako.
Angekuwa kama yule wa zamani.
For sure.
Hamna kitu.
Zamani ndio ilikuwa noma.
Hamna kitu basi.
Zamani sisi tumefanya trend kabisa zile bana.
Hamna kitu.
Oh, tia
Una trend, unajua nini sasa? Una trend kwa sababu uko kwenye mfumo. Ukiondolewa kwenye mfumo, utrendi huwezi kwenda.
Utrendi. Kweli na kweli.
Lazima uhaso mwenyewe, utengeneze mifumo mwenyewe, ujue jinsi ya kuongea na watu, ujue jinsi ya kupata wateja, ujue jinsi ya kubana matumizi, ujue hapa natukua nile sana, hapa nipunguze, hapa nitoke nyumbani, hapa nisitoke. Wewe sio mchezo.
Sio poa.
Yeah.
Yeah.
Mafanikio ni package kubwa sana.
Maisha, mafanikio ni package kubwa. Kwa hiyo cha msingi nadhani somo la kwanza tumelipata ni hela, kujua hela ni nini kwanza.
Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Na wewe kama uko maskani, uko nyumbani hapo, lazima kwanza ujue mtu anayekuambia ukatafute hela anajua hela ni nini. Kwa hiyo hela ni wewe mwenyewe, na ndio maana unaona uthamani yako ukiwa hai.
Yeah.
Umeshaelewa? Ukifa.
Umeenda.
Yaani ukifa nini? Yaani kwanza hapo hapo tunajiuliza tutakula nini? Tukishatoka kukuzika tukirudi, kwanza kwenye msiba wako tu watu wanabadilishana namba hapo hapo.
Inategemea, kuna watu wengine wanalia sana sababu wanajua da mambo alichotuachia huyu.
Sasa hao ni ndugu wa karibu. Au vipi? Wakina sisi tukienda pale, mtoto nije namba. Jamaa kaja na gari kali. Wengine wanataka kutrend kabisa msibani pale. Kufa kufaana au vipi bwana?
Yeah.
Kwa hiyo thamani ya kwanza ya fedha ni wewe, na ndio maana kuna mzee mmoja kipindi na Kasinza
Una nini?
Mm.
shakuniambia kwamba kama mimi nina mtoto yule sio wa kwangu tena, ni wa serikali. Na maana nikimgusa tu serikali hapa.
Mm.
Yaani leo kabisa unaweza kumuona kama unaona hata chizi hapo. Unaweza kuona kama anagusa tu serikali hapo umemgusa mtu wao.
Ni hatari.
Au sio bana? Kwa hiyo tuna thamani kubwa.
Exactly.
Cha msingi lazima uelewe una nini.
Yeah.
Ndio maana tunarudi kule kule kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba wewe, una sababu. Kwa hiyo maana ya kuzungumza kwamba wewe ni fedha, ujue sababu yako ya wewe kuwepo duniani.
Duniani. Yeah.
Ukishajua ile sababu ndio unarudi sasa kuwasikiliza walimu mbalimbali, kusoma vitabu kwamba namna gani ya kujishape. Hata mimi sikuwa hivi leo unavyoniona.
Sasa ukifungua taasisi Msiri mko 7. Alafu wanaochangia watatu tu. Wale wengine hawachangii chochote. Ila mkipata hela wanakuja mgawane.
Wanakuja.
Unafanyaje? Unawatimua.
Kuna kitu kimoja nimekikumbuka, nishakuongeaga siku za nyuma sana. Kuna mtu nilikuwa namwambia, alafu yani hapa ambavyo mkuu anaelezea ndo nakumbuka, ndo napata knowledge kwamba yule mtu nilikuwa namwambia kitu ambacho mimi mwenyewe nahisi kilinifundisha bila kujua.
Okay.
Sawa,
Tulikuwa kwenye tuko wawili, nikamwambia huyu jamaa yeye ni star, yani ni mtu ambaye anajulikana. Lakini ana shida moja, kujulikana kwake hakujawahi kumsaidia financially.
Mm.
Na wengi, sio huyo, wengi sana.
Wengi sana. Yani anajulikana lakini hajawahi kupata breakthrough ya uchumi.
Yeah.
Sasa nikamwambia hivi, nikamwambia unajua, nikamwambia tu tulikuwa tunatembea tena, nikamwambia unajua shida yako ni moja nini? You don't have something to sell.
Yeah.
Yani ni sasa mtu una duka halina bidhaa. Yani nikamwambia hivi, tatizo umeona mimi, nikamwambia mimi umeona, mimi nikiwa maarufu leo ukinikutanisha na Madam President akiniuliza kijana wangu, nikuweke wapi, ufanye nini?
Sio kwamba ukutana naye, ukiona kuko mbele tunaanza kulia mama.
Eh.
Ukutana na bosi akwambia hivi, ukutana na mkurugenzi labda wa kampuni fulani, atakuuliza kijana wewe sawa unajulikana kwenye kampuni yangu unaweza kufanya nini?
Ni kuweka kufanya nini exactly?
Unacho hicho? Sasa mtu maarufu alafu ukiitwa bwana una nini?
Huna kitu. Huna kitu.
Hata Musa aliambiwa una nini
Yeah.
Umetoa ushuhuda hapo kwamba ulienda kufanyia vitu fulani hivi kazi.
mkononi? Na naenda kufanya na wiki inayokuja.
Na mimi nimeenda kujaribu kuongea na watu. Tukakwambia mimi nataka kazi, kazi gani?
Eh.
Wote.
Yoyote. Yaani hajui hata kazi.
Sasa
Okay, sawa, nikamwambia ulipo mshahara shilingi ngapi? Wowote, hata yani thamani yako huijui.
Wewe utakavyoona.
huyo hajitambui.
Umeona, na pesa hujui unalipo shilingi ngapi.
Yeah.
Afu ni wengi, ni wengi hao
Alafu
Alafu
bro.
kwa nini inakuwa iko hivyo?
watu wa namna hiyo ni wengi.
Wengi, wengi.
Sasa dunia haifanyi kazi namna hiyo. Kama hauna kitu unachokijua,
Wengi.
Matajiri tutabaki kuwa wachache kiukweli.
yeah.
Bwana, saizi ni saa 12 kasoro. Tumalizane na Alingoo bwana. Alingoo kutoka mtandaoni anasema hivi, anaongea na waajiri.
Mm.
Anasema hivi, waajiri, fikiria una watumishi wako wa umma, unajua kabisa wanastahili haki fulani kwa sababu au pengine ulipowaajiri haukuwapata au vipi? Mfano mshahara au posho ya kujikimu, wengine zinahusu uhamisho, pengine zinahusu posho za kukaimu au nauli zao za likizo ya mwaka na kadhalika. Unajua kabisa. Haya tujalie una changamoto za kifedha kwa wakati husika. Kuna tatizo gani kuwajulisha tu kwamba ofisi inatambua na itazilipa, ili watumishi angalau waione basi dhamira njema ya mwajiri kwenye haki zao. Lakini kupiga kimya kabisa kama hakuna madai hadi wengine wanakufa wanastaafu bila kuzipata, Bila kuzipata ni kuzalisha stresi, migogoro na chuki baina ya watumishi na taasisi zao.
Mshahara.
Tunaweza kufanya vizuri zaidi ya hivi, au sio?
Awe alingo hayo yaache tu.
Huo ni ujumbe.
Alingoe.
Hayo yaache tu blaza.
Huo ni ushauri wake.
Huyo Alingoe anaongea na wale waajiri jamani.
Yeah.
Kuna hela anaulitupeni basi.
Yaani hayo ndio maana sema alingo katika eneo letu la kazi, hayo yaache tu blaza.
Sio sema.
Wewe aache tu.
Bwana, mimi naitwa Msiri Brain.
Rahisi.
Tulikuwa na Kabenda Belete. Wiki ijayo tunaendelea na somo la fedha, si ndio?
Yes.
Yeah.
Maskani ndio hii hapa, kijiwe fulani hivi ambapo unakula nondo za Mwalimu Kabenda au vipi? Unaweza kumfollow Instagram Engineer Kabenda Belete. Namba ya simu alikutajia. Namba yangu mimi ni 0679664653. Tutumie message au sio bana? Una chochote unaweza tukashare. Hata sisi pia tunahitaji vitu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Mwalimu Kabenda, namba yako?
Labda namba yangu ni 0743 11 96 99, yani 0743 11 96 99.
Basi haina noma bana, mpaka wiki ijayo. Mimi naitwa Msiri.
Thank you.